Got the airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down.
Ladies and gentlemen.
May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva.
Kuna kipindi ulikuwa kwenye lebo fulani alafu ukaja ukatoka mahali, ulitoka hapo ukaenda pale.
Yeah.
Hebu tueleze kuhusiana na hiyo swala wewe kutoka hapa kuelekea pale.
Yeah, kweli nili move kutokana na sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wangu. Unajua kuna vitu vingine vinakuwa vinasababisha tu mtu, na inafikaga hatua tu watu mnaweza mkaachana kwenye mambo ya management.
Swala la management sasa.
Kuna vitu ambavyo vilikuwa viendi sawa na makubaliano yetu mimi na wale jamaa ambao nilikuwa nafanya nao kazi, vikanifanya mimi niweze kumove, kwa sababu kuna vitu vingi nilikuwa naona viendi sawa tofauti na kipindi ambacho nilikuwa nafanya mimi mwenyewe. Yeah, so nikaona
So sasa hivi uko mwenyewe, unajisimamia mwenyewe ama unafanya vipi?
nistopishe kidogo. Yeah. Yeah, sasa hivi nafanya mwenyewe na nafanya na Bana Music Club ambao ni recording label yangu mimi mwenyewe.
Okay.
Ambao yes. Bana Music tulifanya na Lodize project ambayo nadhani kipindi hicho bado nilikuwa nipo Rockstar. Unajua nilianzisha tangu nipo Rockstar. Kwa hiyo kipindi hicho tulikuwa tunafanya na Lodize. Tulifanya project yake ya Hela Yangu before hajarudi Weusi. Tulifanya audio na video na kuna baadhi ya project pia ambazo hazikutoka. Baada ya hapo ikafanya pia kazi ya Najma. Kuna wimbo wake pia ulitoka.
Okay. Kuna msanii ambaye pia umekuwa ukimsimamia anaitwa Hakim, lakini alijitoa.
Then
Na alijitoa akasema kwamba sijui kuna vitu ambavyo haviendi sawa. Hebu tueleze kuhusiana na Hakim.
hapana, Hakimu hakuwahi kuwa under Bana Music. Alikuwa ni brother tu ambaye family, unajua mtu ambaye tupo naye nyumbani na nini na nini. Lakini sio kwamba eti alishawahi kuwa msanii wa Bana Music. So
Okay.
tulimfanyia project moja ile ambayo nilifanya naye, basi tukawa tumeishia hapo, lakini hakuwahi kuwa chini kabisa kwamba yuko under Bana Music.
Mbona alidai kwamba umeshindwa kusimamia kazi zake?
Hapana. Sio kwa hiyo huwezi kufanya pia kazi tu bro, usimamie kazi pasipo kuwepo na makubaliano au kuona mtu na future yake iko wapi.
Kweli.
Na unajua pia unavoweka hela kwa artist lazima pia uone na future yake, hata kama leo haita return the huko mbele itakuwaje.
Okay. Aha. All right.
So ndio maana hatukuweza kumsign na kufanya naye.
Okay.
Yeah.
Ulitoa ile EP yako ya The African Prince.
Yes, yeah.
Imebadilisha nini kwenye muziki wako?
Of course imebadilisha vitu vingi, imeniwekea heshima fulani. Ujue EP ni kama short album. Na ilipendwa sana na watu, na still mpaka leo napokea DMs nyingi za watu, baadhi ya nyimbo wanataka video, ikiwemo video ya Tokota.
Okay. Aha.
Ni mafans sana ndo wameniforce, nilikuwa hata sina plan ya kuifanya, lakini tumeshaishoot video na ipo.
Aha.
Kwa hiyo ili change na ikaonyesha hata ukubwa.
All right. Okay.
Yeah.
Hakukuwa na ugumu wote labda katika kuitayarisha hii EP?
Of course kuna changamoto nyingi, hususan sana kwenye swala la production.
Kwa mfano?
Sometime unaweza ukawa na plan bana, labda mwezi ujao nataka nitoe EP, lakini unakuta labda producer naye anakuwa na kazi nyingi, kuna nyimbo hajamalizia. So hizo ndo sana zilikuwa changamoto, na ndio maana hata nilikuwa na ahadi kila siku tunatoa EP wiki, unakuta sitoi, natoa wiki.
Okay. Okay.
Yeah.
Mpenzi wako Naj, mbona hujamshirikisha kwenye hata wimbo mmoja katika hii EP yako na yeye pia ni msanii?
Sikufikiria kufanya naye kwenye EP, japokuwa kuna kazi tumefanya naye. Kuna wimbo unaitwa Fire nimefanya naye. Na pia kuna wimbo mwingine tena unaitwa In Love pia nimefanya naye. Kwa kuna kazi ambazo nimefanya naye, lakini kwenye EP sikuanza kumweka kwa sababu unajua ingekuwa watu wangeweza mapenzi mapenzi sana, unajua, yeah. Ndio maana nikaamua nifanye mwenyewe then na wasanii wa nje.
Okay.
Yeah.
Wimbo wako wa Bad Girl.
Yes.
Nani yule umemwimba pale? Bad Girl ni nani?
No, bad girl unajua ni anaweza kawa binti yoyote yule.
Lakini nakakaa ambao kuna mtu umemwimba pale. Tuambie ukweli Baraka, sio mwoga.
Hapana, no.
Funguka. Kwenye mseto hakuna kuyumba yumba.
Hapana, sikumuimba, yeah, sikumuimba mtu yoyote isipokuwa Bad Girl.
Yaani unagonga ndipo sema.
Unajua nazungumzia maisha ya mwanamke fulani hivi ambaye unakuwa umuelewi, anakupenda hawakupendi, na sometimes hakuna kitu ambacho labda anaweza kana kufanya kukuonyesha kwamba hakupendi, na unaweza kuwa sometimes zikaja feeling hizo mwanamke anipendi, lakini ukitaka ku catch feeling anarudi na anakuonyesha kwamba bado anakuhitaji.
Okay.
Na kuna vitu sometimes wewe unaweza kuwa unahitaji yeye afanye, unakuta hafanyi.
Okay.
Kwa hiyo ni maisha ambayo unajua watu wengine wanayapitia. Mimi mara nyingi sana mzazi, mimi mara nyingi aga naandika nyimbo ambazo zinakuwa zina relate na maisha ya kawaida na binadamu.
Kwa hivyo haina uhalisia ya kawaida.
Yani hata wewe unaweza ukamdedicate mtu yoyote, au unaweza ukaisikiza nyimbo kwa mbona kama Baraka aliniimba mimi.
Okay. Okay.
Na hiyo ndo aga brand yangu since day one natoka kimziki.
Iko hivyo. Okay.
Yeah.
YouTube yako imekuwa inakutesa sana.
Kiukweli.
Yaani mimi ni mfuatiliaji wako kwa sababu kama shabiki yako pia naangalia sana.
Nashukuru sana, yani ni kweli.
Sipendezi na views.
Yeah.
Tatizo ni nini? Yaani ni changamoto gani ambayo unaipitia especially kwenye YouTube?
Unajua tangu nitoke Rockstar ndo hizi issues zilianza kutokea. Na ukizingatia hata ile wimbo wangu wa Sometimes ulifanya vizuri sana, lakini inapanda numbers mpaka 900,000, inashuka tena mpaka 1,000, inaanza moja.
Naam.
Subscribers wanashuka.
Aha.
Kwa hiyo tulijaribu sana kufuatilia na kutaka kujua nini na nini, lakini hatukuweza kufanya.
Aha.
Nilijaribu kwa kila aina ya IT wakawa wameshindwa, so nimeachana nayo hivyo, nikaa nimehamia kwenye Vivo account.
Okay, so unafikiri nani anakufanyia fitna?
Ambayo yeah. Siwezi
Ama hiana hii imesababishwa na nani? Unahisi kwa kuna kuhisia tu unasema bwana hapa
watu wengi walikuwa wanadai kwamba labda kwa watu wale wa karibu, wengine wakawa wanadai labda ni watu wa Rockstar ndo wanaweza kuwa wanafanya hivyo na nini, lakini mimi sikutaka kumshtumu mtu direct kwa sababu unajua hauna uhakika.
kwa lengo gani?
Unajua mtu anaweza ka take advantage, da Baraka sasa hivi ka move Rockstar, sasa acha sasa tufanye hivi kwa sababu watu wote watajua labda ni Rockstar, lakini sometimes unakuta pia sio hata wao.
Wacha tu sio Rockstar.
So sikuweza kumshtumu mtu yoyote direct, na ndio maana hata uliona nikilalamika, lakini sikumpoint mtu direct kwamba yeye ndo anahusika kwenye hicho kitu.
Aha. Okay.
So na hiyo swala la YouTube baada ya mimi ilianza kuwa changamoto sana kwa artist wengi Tanzania.
Okay.
Yeah, artist wengi sana walikumbana na hicho kitu.
Kwenye YouTube. Kwa hivyo umehama huko huko Vivo sasa.
Yeah. Niko kwa Vivo, yes.
Msanii gani ambao ungependa kufanya naye kazi Kenya? Na je, umefanikiwa kuingia studio kurekodi na msanii yote hapa Kenya?
Kenya. Yeah, tushafanya nyimbo na Brown.
Aha.
Tumefanya kama nyimbo mbili hivi.
Okay.
Ikiwemo nyimbo yake Mawazo Remix.
Aha.
Na kuna wimbo mwingine mpya tulifanya na Sapi.
Aha.
Pia Nameless pia tulikuwa tuna mazungumzo ya kufanya kazi, yes.
Mnapanga kufanya? Okay.
Yeah.